Amri ya kuvifunga viwanda vilivyokuwa vinajihusisha na uchinjaji wa punda Tanzania imeleta ahueni kwa ustawi wa wanyama hao ambao idadi yao ilikuwa hatarini kutishia mnyama huyo kutoweka kabisa nchini humo. Wastani wa punda 100 walikuwa wakichinjwa katika kiwanda kimoja, hali iliyopelekea wanaharakati mbalimbali kutetea haki za wanyama kupaza sauti na hatimaye serikali ya Tanzania kuchukua hatua, ambapo Wizara ya Mifugo ilisitisha shughuli za machinjio hadi masharti ya uchinjaji wa wanyama hao yatakapotekelezwa.
Lakini tukawa tumewaruhusu kwa masharti. Sharti la kwanza, wachinje punda wasiozidi 40 kwa siku kwa kila kiwanda. Maana yake kwa viwanda viwili ni punda 80. Sharti la pili, waanzishe mashamba ya kuzalisha punda ili waweze kupata punda wa kutosha kuchinja kwenye viwanda vyao. Na sharti la tatu, kibali kile tulichowapa ni cha kuchinja kwa muda wa miezi 6, lakini tufanye tathmini ya namna gani mambo yanaendelea.
Maeneo mengi ya kuchinja punda nchini Tanzania ni wekezaji kutoka Uchina waliokuwa wakichukua nyama ya punda na ngozi kwa ajili ya uzalishaji wa bidhaa na dawa. Miongoni mwa dawa inayosadikiwa kuvutia soko nchini Uchina ni dawa ya nguvu za kiume ambayo inasadikika kupatikana katika mwili wa punda, hivyo kupelekea uhitaji mkubwa wa dawa hiyo na kupelekea uchinjaji wa punda usio na mipaka.
Mnyororo wote wa upatikanaji mpaka kwenda punda kuchinjwa ulikuwa na mateso makubwa. Katika safari nzima hakukuwa na chakula wala maji, na kwa kuwa punda ilijulikana anakwenda kuchinjwa kwa ajili ya ngozi yake, wakati wote wa safari mateso, na wakati wa maisha yake pale kwenye machinjio ni mateso mpaka inafika wakati wa kuchinjwa.
Miongoni mwa maeneo yaliyoathirika na biashara ya uchinjwaji wa punda ni Dodoma na Shinyanga, maeneo ambayo viwanda vya machinjio ya punda vilijengwa. Licha ya kupoteza uhai wa wanyama hao, lakini pia wanaharakati walipinga muda mrefu wa matumizi yasiyo sahihi kwa punda kama kubebeshwa mizigo kupita kiwango na kupigwa hadi kujeruhiwa. Kutokana na hali hiyo, Tanzania imesimamisha biashara hiyo kama njia ya kutafakari kwa kina iwapo biashara hiyo ifungiwe kabisa au kuendelea kwa mipaka maalum ya uchinjaji wa viwango maalum na kwa vibali maalum.